Mtazamaji wangu, na kama njia moja ya kuhakikisha huduma za afya hospitalini zinaimarika, baadhi ya vituo vya afya hapa Nairobi vimeanzisha mchakato wa kushirikisha washikadau wa sekta ya kawi ili kuhakikisha huduma ya umeme inasambazwa bila hitilafu yoyote. Kulingana na hospitali hizo, huduma nyingi za afya hutatizwa kutokana na kupotea kwa umeme na kuweka maisha ya wagonjwa hatarini. Ushirikiano huo unatoa nafasi ya mfumo wa sola kutumika ili kupunguza gharama, huku hospitali ya watoto ya Gertrudes ikiwa ndio ya hivi punde kabisa kufaidika na mradi huu nafuu.
In managing or reducing our utility cost, then it means that you're going to provide care more efficiently to our customers. Number two is that solar is kind of predictable, so that we are going to have more predictable source of renewable energy as compared to probably other sources of energy. And then lastly, obviously, is that it's the sustainability aspect, that it's good to the environment, it's good for our children as well.
When there's no power, they would have to subsidize that using generators, which are run on fuel, and of course that has emissions into the environment. But with this system now, the primary source of power really is solar, and then the next is Kenya Power. And only maybe at night, if there is a major blackout, they would have to use a generator. So.